Niwapongeze sana Zinga kwa uthubutu huu mkubwa. Ndugu zangu, mtakuwa mashahidi kwamba tumezoea kuona katika hii Tanzania ya viwanda, tumezoea kuona tukiona kiwanda kinafanya kazi, inawezekana kabisa kwamba yeye ni kiwanda cha Mchina au ni kiwanda cha namna yote ile watu wenzetu wanatoka nje. Lakini nimeshangaa sana nilipopata kujua kwamba kiwanda hiki ni cha Mtanzania, ni cha Watanzania. Hivi hapo mnavyoona wazungu pale, sio kwamba wazungu wale ndio wamekuja kuwekeza, hapana. Kwa namna ambavyo nimepata kuelewa, hiki kiwanda ni cha Watanzania wenyewe. Yaani wazungu wale wamealikwa hapo waje waseme kwamba watakuja kukijengaje. Yaani kwa namna nyingine wao wameajiriwa kuja kujenga kiwanda hapa na Mtanzania.
Moja katika changamoto kubwa sana ambayo mimi kama mbunge na nawakila na wabunge wenzangu maeneo mbalimbali ambao wanapambana nayo ni huduma bora za afya, na kuwepo kwa dawa ni moja katika nyenzo ambazo zikifanikiwa manake tumepata uhuru mwingine katika nchi yetu ya Tanzania. Ni mara kadhaa nimeenda katika hospitali yetu ya wilaya Bagamoyo, kwa jirani na sisi hapa tumefanya mkutano. Mwananchi anaandikiwa dawa pale na daktari, kila kitu. Baada ya hapo anaenda pharmacy, dawa hamna. Ya kwanza haipo, ya pili haipo, ya tatu haipo, mpaka ya mwisho haipo, kasake sehemu nyingine. Unapoona chombo kinaelea, manake kuna waungaji. Kwa hivyo leo tukiwa na kiwanda Bagamoyo ambacho kinaweza kuzalisha dawa, soko la kwanza ni Tanzania, halafu soko jingine litakuja nchi zingine ambazo zitaweza kuchukua dawa baada ya sisi kujitosheleza.